Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi washabihi wa mawala, amma ba'd. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Sote ni wa Mwenyezi Mungu na sote kwake tutarejea. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kutuwezesha siku hii ya leo BAKWATA mkoa wa Pwani, kwa niaba ya Mufti na Shekhe Mkuu wa Tanzania Sheikh Abubakari bin Zubair bin Ali ametupa salamu maalum kabisa kumletea Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan kupitia kwa balozi wake mwaminifu ndani ya mkoa wa Pwani Alhaji Abubakari wa Kunenge. Mheshimiwa Mufti amelipokea tukio hili la Rufiji kwa huzuni kubwa sana, na huu ni msiba uliotukumba wa Tanzania ndani ya Jamhuri ya Muungano yote. Hatuna budi kusema kwamba hii ni kadari yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, si mipango ya kibinadamu, si mipango ya nafsi yoyote, bali ni dhati yake Mwenyezi Mungu ndiyo ambayo imeleta kadari hii ya mafuriko. Na yeye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa dua tunazoendelea kumuomba, basi atatufariji sisi na wale wote ambao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewakirimu mtihani huu ndani ya wilaya ya Rufiji na viunga mbalimbali. Kwa niaba ya Mufti na Sheikh Mkuu wa Tanzania, mkoa wa Pwani wamefungua pazia la mikoa mbalimbali na taasisi mbalimbali za Kiislamu ambazo ziko nyuma yetu, zimejipanga na zinaendelea kukusanya mahitaji mbalimbali kwa ajili ya kuja kumshika mkono Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan kupitia kwa balozi wake mkuu ndani ya mkoa wa Pwani Alhaji Abubakari Kunenge, ili kuonesha kwamba sisi Waislamu kwa niaba ya Watanzania nasi tumelipokea kwa huzuni kubwa sana tukio hili, na kama Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alivyosema kwamba man faraja an muslimin kurbatan faraja Allahu anhu kurbatan min kurabi dunya wal akhirah, mwenye kumuondolea shida mwanadamu yoyote, basi Mwenyezi Mungu naye atamuondoshea shida na changamoto mbalimbali duniani na akhera. Basi na sisi kwa niaba ya Mufti leo Sheikh Abubakar bin Zubair bin Ali tumekuja na msaada wa kumshika mkono Mheshimiwa Rais kupitia mkuu wa mkoa wa Pwani. Tuna viroba 70 vya unga, lakini tuna majaba haya yanayojulikana kwa jina la Shangazi Kaja zaidi ya 15 ambayo yamejaa nguo mpya na zile nguo ambazo zilikuwa zimekaa tu makabatini. Lakini pia tumekuja na kufanya dua maalumu kumuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aweze kutukinga na janga hili na mengine ambayo yeye anayajua sisi hatuyajui. Lakini si hivyo, Mheshimiwa Mufti na Sheikh Mkuu wa Tanzania Sheikh Abubakar bin Zubair bin Ali ametoa salamu za dhati kabisa kwa Mheshimiwa Rais kwamba yuko pamoja naye bega kwa bega, na kwa wajina wake Abubakar Kunenge kwamba yuko pamoja naye na safari hii anaijua na anaifuatilia. Lakini pia ametoa maelekezo kwa maimamu wa nchi nzima Tanzania, siku ya Ijumaa ifanyike kunuti maalumu kabisa kwa ajili ya kumuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hizi mvua ambazo ziko mbele yetu na ambazo wataalamu wa hali ya hewa wanaendelea kutupasha, basi Mwenyezi Mungu atuondoshee mvua hizi, azibakishe zile ambazo zenye rehma na zenye rutuba na uwezo wetu sisi wa kibinadamu. Ama zile ambazo zilizokuwa nje ya uwezo wetu wa kibinadamu, basi kwa kunuti hiyo na dua hizo ambazo zitafanyika siku ya Ijumaa nchi nzima, tunamuomba Mwenyezi Mungu aweze kutuondoshea. Basi huu ni msafara ambao leo umefika hapa siku ya Jumatatu kwa ajili ya kushirikiana na Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa na mimi nikiwa pia Ni mwenyekiti mwenza wa kamati ya amani. Kwa niaba yao pia tunatoa salamu za pole kabisa kwa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na kupitia Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa. Wito wa Mheshimiwa Mufti ni kwamba baada ya kuwapa pole wote ambao wamekumbwa na mtihani huu, anasisitiza sana wananchi wote waliopatwa na mtihani huu basi wafuatilie na wayatekeleze yale maelekezo yanayotolewa na kamati inayohusika na uratibu wa maafa haya chini ya Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wa Pwani. Hili ni jambo ambalo amelisisitiza sana Mheshimiwa Mufti kwamba wale wote ambao Mwenyezi Mungu ametupa mtihani huu kule maeneo ambako yamefika mafuriko, basi tutii maelekezo tunayopewa na kamati ya maafa chini ya Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa na wasaidizi wake wote. Pale ambapo wanapotuweka basi tukubali kukaa na tufate maelekezo yote, kwani kufanya hivyo ni ibada. Hili jambo limetufika ni ibada, lakini kupokea maelekezo pia ni ibada kubwa kabisa. Lakini pia Mheshimiwa Mufti anawaasa Watanzania wote wanaokuja huku basi waseme kile ambacho cha huzuni, cha majonzi na masikitiko, wasiingize jambo lolote ambalo lipo nje ya tukio hili ambalo hivi sasa tunaungana na ndugu zetu. Wasiseme jambo ambalo litakuwa kero, litakuwa ni maudhi, bali tushirikiane wote kwa pamoja. Taasisi zote zitakazokuja huku za kidini, vyama mbalimbali, wito wake Mheshimiwa Mufti ni kuwaomba kwamba sasa hivi ni wakati wa kuwafariji, si wakati wa kulitumia tukio hili kwa maslahi yake mtu binafsi. Hilo ni jambo ambalo Mheshimiwa Mufti analisisitiza sana katika kipindi hiki, tutoe faraja, faraja, faraja kwanza, badala ya kuanza mtu kuanza kusema hiki na hiki, kitu ambacho anawaomba Watanzania wa imani zote faraja na misaada ndani ya nje, anaihimiza ili iweze kuwasaidia, kwa sababu hili ni tukio kubwa, lilikuwa nje ya uwezo wa serikali. Basi na Mwenyezi Mungu anasema tusaidiane katika mambo yaliyokuwa mema na kumcha Mwenyezi Mungu, na tusaidiane katika maasi na uadui. Kwa ilivyo, anatoa wito kwa taasisi zote kubwa zile zilizofika hapa, Mheshimiwa Mufti anazipa kongole na anazipa pongezi, na zile ambazo bado hawajahamasika anazihamasisha tuje Pwani ili tuweze kuungana na Mheshimiwa Rais kupitia mkuu wa mkoa wa Pwani ambaye amehamishia shughuli zake zote ndani ya Pwani. Tunampongeza sana na Mwenyezi Mungu ampe taufiki, ampe afya, na biidhnillahi taala tutavuka salama na tukiwa washindi kwa msaada wake Mwenyezi Mungu. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.
Wa alaikum salam warahmatullahi wabarakatuh.
Mheshimiwa Sheikh wa mkoa wa Pwani, Mheshimiwa mkuu wa wilaya ya Rufiji, viongozi wote wa dini mlioambatana na Sheikh wa mkoa, nichukue nafasi hii kwanza kumshukuru sana Mwenyezi Mungu mkarimu mwingi wa rehema kwa kutuwezesha sisi sote kuweza kufika hapa na kuweza kupokea msaada huu ambao mmekuja nao. Lakini kama nilivyosema, Mwenyezi Mungu ndio mwenye kupanga, yeye ndio mwenye kujua analotaka linakuwa. Lakini Mwenyezi Mungu huyo huyo ametuambia niombeni na mimi nitakupeni.
Nitakupeni.
Na sisi kama nilivyosema tunamuomba atupe nusra katika hili lililo mbele yetu. Kwa niaba ya serikali, kwa niaba ya Mheshimiwa Rais, nichukue nafasi hii nimshukuru sana Mufti na Sheikh Mkuu wa Tanzania, mzee wetu Abubakar Zuberi, pamoja na timu yake yote na baraza la maulama na nyie mlioongozana hapa kuweza kuleta msaada huu ambao mmetuletea. Tunawashukuru sana, na kwa kupitia kwenu vile vile tuombe viongozi wa dini madhehebu tofauti waweze kutuletea misaada mbalimbali kama ambavyo mmefanya. Lakini kubwa zaidi ni shukurani zetu kwa uamuzi mliofanya kuweza kutuombea dua, kuweza kuomba dua kubwa ili kwa kweli mkoa wetu wa Pwani, eneo wilaya yetu ya Rufiji na Kibiti, akida nchi nzima ambapo kuna hizi mvua zinaendelea na mafuriko yametokea, basi ziwe mvua za kheri, ziweze Mwenyezi Mungu atujalie tukuweza kuondoa shari ambayo inakuja na mvua hizi. Tunashukuru kwa misaada hii na tunaendelea kupokea misaada. Tumeendelea kupata misaada. Kwa mfano, kwa siku ya jana mpaka takwimu za leo asubuhi tumeshapata tani 95.1 za unga wa sembe.
Takbir.
Lakini tumepata tani 25 pia za sembe pamoja na maharage.
Na kwa kweli ukiangalia tumepata hata magodoro 272, lakini bado tunahitaji magodoro zaidi. Mmetuletea vifaa pamoja na nguo, na idadi tulionayo mpaka sasa tumeona ni karibu watu 749 kwenye kambi zetu tano, kambi zetu saba, tatu za wilaya Rufiji na nne za wilaya ya Kibiti. Lakini tumepata vile vile msaada wa boti ambao tutaitumia katika kufanya uokozi. Kwa hiyo sisi jitihada yetu ya kwanza ni kuokoa maisha, kuokoa watu kutoka katika maeneo hatarishi. Lakini wanapofika katika kambi zetu lazima wapate huduma, wapate huduma za chakula, wapate huduma za mavazi, wapate huduma za matibabu, wapate watoto waendelee na taratibu zao za shule, huduma za kujisitiri wanapohitaji kufanya hivyo. Kwa hiyo sisi tuwashukuru sana sana, tunahitaji neti na vingine. Mmefanya jambo jema, mmeleta vifaa, lakini mmesema na dua pia. Kwa hiyo sisi tunawashukuru sana. Jambo kubwa tunasema hii misaada yote mlioleta tunairatibu vizuri. Namshukuru sana Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, anafanya kazi kubwa na kazi nzuri, na tunahakikisha misaada yote inayokuja inawafikia walengwa. Tunaangalia changamoto, misaada hii imekabidhiwa hapa Rufiji, lakini nimesema tuna wilaya Rufiji na Kibiti pia. Kwa tunaangalia kulingana na changamoto wapi ambapo tuwapelekee misaada, tunagawa misaada hii na kuhakikisha kwamba Rufiji wanapata na Kibiti wanapata. Jambo kubwa, yule anayehitaji zaidi ndio aweze kupewa msaada haraka. Nawashukuruni sana kwa niaba ya serikali, na nasema mmefanya vizuri na kuhamasisha wadau, lakini na kubwa kuwakumbusha wananchi kwamba tuko katika changamoto ya maafa, na maafa si swala lenye faraja. Sasa kwa kweli lazima tutumie nafasi hii kwa kutoa pole na kuweza kuwafariji wenzetu badala kuleta mambo ambayo yanaongeza kero na changamoto. Hatuhitaji hiyo. Na mimi nasema nikiwa mwenyekiti wa kamati ya usalama ya mkoa, yoyote ambaye atakuja hapa na kufanya kinyume na haya, kwa kweli tutamshughulikia kwa mujibu wa taratibu na sheria za nchi.
Takbir.
Tunasema unapotaka kuja hapa, ukitaka kufanya mkutano, taratibu za kufanya mkutano zinajulikana. Lazima utoe taarifa, alafu jeshi la polisi litaangalia na kufanya taratibu kama ambazo sheria imeeleza. Lakini ukitaka kutoa misaada pia lazima uje tuweze kuipokea misaada hiyo, tujue ni misaada aina gani, kwa sababu chakula, hii misaada ina chakula na madawa na wanaenda kutumia wananchi. Kwa lazima tujiridhishe kwamba kile kilichokuja hakitakuwa na madhara kwa wananchi wetu. Anayefanya kinyume tunasema basi hatutahitaji aweze kuja kutuletea msaada huo, kwa sababu kama unataka kuleta msaada hutaki upokelewe kwa utaratibu, basi ukae na ubaki na msaada wako, sababu hatutaki ulete msaada afu watu wetu wapate madhara. Kwa tunawakaribisha sana ambao wanataka kutusaidia, lakini watusaidie kwa kufuata taratibu zilizowekwa. Baada ya kusema hayo, niwashukuru sana na tunasema muendelee kutuombea dua.
تنزيل العزيز الرحيم لتنذر قوما ما أنذر آباؤهم فهم غافلون لقد حق القول على أكثرهم فهم لا يؤمنون إنا جعلنا في أعناقهم أغلالا فهي إلى الأذقان فهم مقمحون وجعلنا من بين أيديهم سدا ومن خلفهم سدا فأغشيناهم فهم لا يبصرون وسواء عليهم أنذرتهم أم لم تنذرهم لا يؤمنون إنما تنذر من اتبع الذكر وخشي الرحمن بالغيب فبشره بمغفرة وأجر كريم إنا نحن نحيي الموتى ونكتب ما قدموا وآثارهم وكل شيء أحصيناه في إمام مبين. واضرب لهم مثلا أصحاب القرية إذ جاءها المرسلون إذ أرسلنا إليهم اثنين فكذبوهما فعززنا بثالث فقالوا إنا إليكم مرسلون قالوا ما أنتم إلا بشر مثلنا وما أنزل الرحمن من شيء إن أنتم إلا تكذبون قالوا ربنا يعلم إنا إليكم لمرسلون وما علينا إلا البلاغ المبين قالوا إنا تطيرنا بكم لئن لم تنتهوا لنرجمنكم وليمسنكم منا عذاب أليم قالوا طائركم معكم وإن ذكرتم بل أنتم قوم مسرفون. وجاء من أقصى المدينة رجل يسعى قال يا قوم اتبعوا المرسلين اتبعوا من لا يسألكم أجرا وهم مهتدون. والعصر إلى رب الفلق. بسم الله الرحمن الرحيم. والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. بسم الله الرحمن الرحيم. لإيلاف قريش إيلافهم رحلة الشتاء والصيف فليعبدوا رب هذا البيت الذي أطعمهم من جوع وآمنهم من خوف. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد.
ومن شر حاسد إذا حسد. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد يا رب صل عليه وسلم. اللهم صل على محمد يا رب صل عليه وسلم. اللهم صل على محمد يا رب صل عليه وسلم. اللهم صل على محمد يا رب صل عليه وسلم. اللهم صل على محمد يا رب. بسر الفاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين. على مكسب الطاعات يا رب قونا وصف معاشنا من مريد ومسلنا ولا تلحقنا بالجحيم وتلقنا ومن كل ما نشكوه يا رب عافنا ومن كل ما نشكوه يا رب عافنا ومن كل ما نشكوه يا رب عافنا كأيوب إذا عافيته بعد بلواه ورزقا جزيلا واسعا متردما وأمنا وإيمانا من الشوب سالما بمعروفك المعروف زدنا مراحما وبارك لنا في الزرع والضرع دائما وبارك لنا في الزرع والضرع دائما وبارك لنا في الزرع والضرع دائما ونم لنا عشب النبات ومرعاه. Mwenyezi Mungu tunakuomba kwa utukufu wa ibada hii tulioifanya, utunusuru na hili ambalo umetukirimu ndani ya Rufiji, lakini utunusuru ndani ya mikoa yote ya Tanzania kama tunavyoona kule Arusha na maeneo mengine. Tunakuomba Mwenyezi Mungu mvua hizi uzilete ziwe mvua za rahma, zisiwe mvua za maangamivu. Tunakuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano Daktari Samia Suluhu Hassan, umpe kila aina ya taufiki, kila aina ya ulinzi, umfungulie milango ya riziki kutoka pembe zote nne za ulimwengu iweze kuifikia Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Tunakuomba Mwenyezi Mungu kupitia ibada hii, mkuu wetu wa mkoa wa Pwani, ndani ya mwezi huu tunakuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na kwa baraka ya Ramadhani tuliyomaliza na kwa baraka ya wale wote waliofanya ibada ya umra, basi tunakuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala umpe nguvu yeye na kamati ya ulinzi na usalama, wakuu wa wilaya wote, mkuu wa wilaya ya Kibiti, mkuu wa wilaya ya Rufiji, wape taufiki ya kulisimamia jambo hili, wazidishie kila aina ya upendo na hurma, wazidishie kila aina ya baraka, wanusuru na majanga yote, maradhi, na wape afya zilizokuwa njema, waweze kulisimamia jambo hili, na mwisho wa siku sote Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ukatufufue katika pepo ya Firdausi birahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu nabina Muhammadin wa ala alihi wasahbihi wasallam. Mwisho, Mheshimiwa Rais, basi wakishamaliza kuteremsha, na mimi nitaomba tukasaini kitabu kwa niaba ya Mufti pale, kisha mimi na msafara wangu mdogo tutaomba ruhusa tufike japo Muhoro pale pale tu angalau kupata hali ilivyo na kwenda kumsimulia kiongozi wetu inshallah.
Sawa inshallah, ruksa.
Amin.